Tumsifu Yesu Kristo. Karibu Biblia Times. Leo ningekufundisha namna ya kuzuia ndoto mbaya zisitokee kwenye maisha yako. Amina. Kwanza kabisa lazima uelewe, ninavyozungumzia ndoto mbaya, nazungumzia ndoto ambazo mara nyingi ni mashambulizi ya shetani kwenye maisha yako, ndoto ambazo zinakutia hofu, ndoto ambazo zinaondoa amani ndani yako. Njia ya kwanza kabisa ambayo ndo njia rahisi zaidi, na hii ni shortcut, ukiweza hii maana yake umefaulu, ni kwanza ni wewe kuhakikisha una mahusiano mazuri na Mungu. Ukishakuwa na mahusiano mazuri na Mungu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwanza utakuwa mtu unayeomba, unayesoma neno, na mara nyingi utajikuta pia kwenye maombi yako kuna kesi ambazo unazisolve kupitia maombi. So kwa sababu utakuwa tayari na mahusiano mazuri na huyu Mungu, maana yake hata ulimwengu wako wa roho utakuwa mzuri pia. Kwa sababu kisha kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, hata ulimwengu wako wa roho unakuwa mzuri. So, tunaelewana. Haina maana utakuwa na mashambulizi, lakini hata kama itatokea utaota ndoto, mara nyingi Mungu ndiye atakuonyesha kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki, na haiwezi kawa ya vitisho, kwa sababu ile ndoto kisha amka always unatakiwa kufanya kitu. Haiwezi kuwa ya vitisho. Lakini kama unakosa mahusiano na Mungu, maana yake utajikuta most of time ndoto unazoota zinatoka kwa shetani. Analeta hofu na kutia hofu, uogope, mashaka, ili imani yako iporomoke. Kitu kingine, kuwa makini na unachokisikiliza kwanza, unachokisikia kwanza. Alafu kitu kingine, lazima uwe makini sana na nini unakiangalia kabla hujalala au siku nzima. Sisi tumeelewana. Ukitaka kuwa unaota ndoto nzuri, lazima uzingatie hivyo vitu. Kuna mtu ambaye anaweza akawa anajikuta anasema okay, because nahitaji mahusiano basi niwe nasali. No, no, no. Nikisema mahusiano na Mungu haina maana tukusali kwa kwenda Jumapili kanisani. No, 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 no. Uwe mtu wa maombi na sala muda wote, uwe mtu wa maombi na sala bila kusahau utoaji. Yaani sadaka ni ya muhimu sana rafiki yangu. Kuna watu hawabarikiwi na wanasali, wanaomba kila siku. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuelewa siri iliyopo kwenye sadaka. Hicho ni kitu ambacho kitakusaidia wewe kuinuka sana sana sana. Hakuna mtumishi wa Mungu aliyeinuliwa juu pasipo kuwa mtu mzuri wa kutoa sadaka. Utofauti wowote wa kiroho lazima uhusishe sadaka, kwa sababu huko ndo pagumu kutoa, na huko ndiko ambako Mungu lazima apapende, kwa sababu watu wengi hawako tayari kutoa, wanataka kupokea. Basi Mungu aendelee kutufundisha maarifa ya kiroho ili tuweze kuelewa ni nini hasa ambacho tunapaswa kufanya.